Mtazamaji, hujambo na karibu. Hii ni Sisi ni Wazalendo. Leo tunakuletea kipindi maalum kuhusiana na suala zima la ubunifu. Mafundi bunifu. Mafundi ambao mtazamaji unaweza kusema kwamba wamekuwa wakibuni vitu mbalimbali kila kukicha. Lengo tu ni kuonesha ujuzi na ukuaji wa teknolojia hapa nchini. Leo tutakuletea mkutano wa 4 ambao hufanyika kila mwaka ukijumuisha mafundi bunifu ambao wanakutana hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kujadili fursa mbalimbali, changamoto, lakini pia na mafanikio. Mimi naitwa Beni Mwanantala, karibu. Lakini kabla ya kuingia huko, nitakupitisha kwa vijana wetu hawa kutoka vyuo mbalimbali hapa Dar es Salaam ambao wamebuni vitu vingi vizuri ambavyo hata wewe vitakutamanisha. Karibu sana mtazamaji. Mtazamaji, tunawaangalia wa mafundi sanifu namna ambavyo wanafanya kazi za ubunifu. Mambo vipi kiongozi?
Safi tu.
Aisee, kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Lawrence Judika Mbise.
Aha, unatokea wapi wewe?
Dar es Salaam Institute of Technology. Ndio.
DIT, chuo cha ubunifu. Sasa hebu tuambie wewe umebuni nini na mtazamaji aweze kuona. Karibu sana.
Mimi nimebuni hiki kifaa cha kumsaidia mtu kujua gesi ipo kiasi gani kwenye mtungi na kusaidia kujua kama kuna gas leakage, ambayo sio sawa na vifaa vingine ambavyo vipo mitaani ambavyo mtu kujua gesi lazima uwepo pale kwenye mtungi. Hii hapa mtu popote ulipo kwenye application ya simu ya mkononi unakuwa unajua kama upo ofisini unajua gesi ipo kiasi gani nyumbani, kama umemwachia mfanyakazi nyumbani unajua kama kuna gas leakage kwa kutumia application ya simu ya mkononi.
Hongera sana.
Asante.
Mtazamaji, bado wabunifu wapo wengi na tunawaangalia hapa. Ehe, sasa hapa bwana naona kuna mashine ziko mbili hapa. Tuanze na hii bwana. Hii inaitwaje hii?
Hii naitwa Nelson Jacob kutokea nasoma diploma mwaka wa mwisho chuo cha St.
Kwanza jina lako nani wewe?
Joseph University.
Bwana wewe ni diploma tu lakini umebuni?
Kiti cha kumsaidia mgonjwa kumove.
Unaweza nikakaa? Ehe. Mtazamaji, angalia mambo haya ya ubunifu. Vijana wetu wa DIT wamefanya ubunifu wa hali ya juu kweli kweli kama ambavyo unaniona hapa. Ehe. Kwa hapa nanyosha. Alafu
Kuna funguo hapa.
ehe, naweka ufunguo hapo.
Lakini ndio, lakini kwa makini maana breki kidogo ina matatizo.
Naambiwa niwe makini, breki na matatizo kidogo. Sikasije kakanirusha huko. Ehe.
Kwa hapa ukiwa unabonyeza unavuta.
Eh bana, kanaenda bwana. Eh bana, kanaenda. Kwa hiyo kumbe hivi tu. Aha. Mtazamaji, kama ambavyo unaona ni mambo ya ubunifu ya DIT haya, na tunavyosema kwamba digital economy ndio hii sasa. Uchumi wa kidigitali bwana. Wow, niko vizuri na mimi. Ehe.
Kwa hiyo sisi tulichokifanya ni tumetengeneza attachment ambayo ni hii hapa mbele, ambayo unaweza ukaja kuipachika kwenye hichi kiti cha mgonjwa, ambayo itakuwa ina system ya umeme ambayo itaweza kusaidia hichi kiti kumove ili tumsaidie mgonjwa kuweza kuparticipate kwenye shughuli za kila siku kama watu wengine wa kawaida.
Ndio. Mtazamaji, tunazungumzia ukuaji wa teknolojia, lakini ubunifu kama hivi ni Mwenyezi Mungu ameweka talanta katika vichwa vya vijana wetu. Na kama ambavyo unaona vijana hawa wamefanya ubunifu wa hali ya juu ambao sasa unakwenda kuwa suluhisho kwa ndugu zetu ambao ni wagonjwa, ambao badala ya kusukumwa sasa watakuwa wakijiendesha wenyewe na kupata huduma katika maeneo mbalimbali. Hapana shaka hii ni hatua kubwa kwa nchi yetu ya Tanzania katika ukuaji wa teknolojia, lakini pia hata digital economy, uchumi wa kidigitali, matokeo yake ndiyo haya. Lipo lingine hapa. Dadangu, karibu sana bwana. Mtazamaji, mimi naitwa Beni Mwanantala. Tunaangalia namna ambavyo vijana wetu wanafanya ubunifu wa hali ya juu. Mambo vipi?
Safi, naitwa Mary,
Nani unaitwa? Ehe, Mary, tuambie. Na wewe kwanza unasoma wapi wewe?
nasoma St. Joseph.
St. Joseph, sio?
Ndio.
Karibu sana. Hebu tuambie. Wewe umebuni nini?
Hii ni fabrication ya pesticide spraying ambayo ni tumetengeneza mashine ambayo inasaidia kuspray mazao tofauti tofauti, mazao ya yaliyo chini ambayo yako kwenye height na kwenye size ya katikati. Inategemeana na adjustment ya bomba ile pale ya kumwagilia. Kwa hiyo, lakini hii project yetu tunatumia crank mechanism kwenye kufanya spraying. Yeah. Badala ya Mkulima au mmwagiliaji kupump kwa kutumia mkono, maana zamani tulikuwa tunatumia local method ambao wakulima walikuwa wanabeba backpack afu wanatumia mkono kuspray, lakini tumetengeneza hii crank mechanism, mashine inayotumia crank mechanism ambayo inasaidia kuspray bila kutumia ile human effort. Ndio. Kwa hiyo tume minimize human effort na pia tunaweza kuspray sehemu kubwa ya mazao kutokana na attachment ya nozo yako, zile nozo pale ambazo tunaona ziko pale. Ni unaweza ukaweka nozo zaidi ya moja, zaidi ya mbili, huku tatu huku tatu, unaweza ukaspray row 6 kwa wakati mmoja.
Kwa wakati mmoja.
Yeah.
Mtazamaji, nilikuwa na kuonyesha kidogo tu kuhusiana na namna ambavyo mafundi sanifu wana mchango mkubwa katika ukuaji wa teknolojia hapa nchini. Sasa limefanyika kongamano ama mkutano wa 4 ambao huo unafanyika kila mwaka, ambao unawakutanisha mafundi sanifu kwa ajili ya kujadili changamoto na fursa mbalimbali, lakini pia kupeana mbinu za kuweza kubuni vitu vipya. Mkutano huu umefanyika katika ukumbi wa The Aga Khan Diamond Jubilee hapa Dar es Salaam.
Kazi nyingi za kitaalamu au za kihandisi zinafanywa hasa kwa mikono zaidi na hawa mafundi sanifu. Ndo wasimamizi wakubwa na ndo watengenezaji wa vitu wakubwa. Ukienda kwenye viwanda utakuta wale wanaoendesha zile mashine, wanaozifanyia matengenezo, wanaofanya nini, ni hawa ambao tunaita mafundi sanifu. Kwa hiyo ni watu muhimu sana katika nyanja za kihandisi au nyanja za kiufundi. Umeweza kuona hapa kuna mashine ya kusaidia kupulizia madawa kwenye mimea. Umeona vile vile hapa wameweza kuwa na ubunifu wa baskeli hiyo, badala ya mtu mwenye kutumia hiyo, badala ya kutumia mikono kujiendesha, lakini imewekewa mtambo, inaweza ikajiendesha wenyewe.
Na tuna sheria ambazo zinazuia baadhi ya shughuli zisifanyike bila usajili. Na usajili ni nini? Hii tunafanya kazi ambazo zina affect maisha ya watu, zina affect usalama. Kazi za kihandisi zikifanyika hovyo zinaweza kuleta madhara ambayo ni pamoja na kifo. Kwa hiyo ni vizuri wakasajiliwa. Kusajiliwa maana yake tumehakikisha huyu bwana au huyu bibi ama hii taasisi au hiki chombo kimefikia viwango vya kufanya kazi ya public, ili ile tasnia isiwe holela.
Tumeona kwamba kwa mfano wahandisi anasema wa chakula fulani ipikwe, wanatoa recipe, lakini jikoni kuna wale ambao wapishi wanatakiwa wapike ile chakula na ni mafundi sanifu. Wao wanajua kwamba ile commodity product iweze kufika kwa wananchi, ni hawa tunawahitaji. Ndio maana tumeona kwamba ni muhimu kama tunaenda kwenye fourth industrial revolution, lazima sisi tukae vizuri, tujipange, wahandisi pia na mafundi sanifu.
Hii ndio digital economy na ukuaji wa teknolojia. Naitwa Beni Mwanantala, sisi ni Wazalendo.
Sisi ni wazalendo,